Mimi nilipofungua pazia nikaangalia hivi, hapo ndo nikagundua hali ya mtu sio ya kawaida.
Si jambo la kawaida mtu kuchinjwa kama mnyama. Hasa nikimkumbuka sana katika hili hali ya kushirikiana kama nikiwa kama mama.
Kwa bila shaka tu inaonyesha ni yeye.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa kijiji cha Saidoda, kata ya Ufana, wilaya ya Babati, mkoa huu wa Manyara. Siku ya Jumamosi tarehe 14 kuna tukio ambalo limetokea katika nyumba hii hapa. Mwanamke mmoja mwili wake kukutwa kitandani tayari akiwa amekwisha kufariki dunia akiwa ameacha watoto wadogo watano. Tukio moja kwa moja linahusishwa kwamba mume wake yawezekana ndiye ambaye amefanya mauaji. Tumefika hapa kuja kuzungumza na mashuhuda, ndugu wa karibu, kuzungumzia juu ya kutokea kwa tukio hilo, ilikuwaje mpaka sasa, nini ambacho kinaweza kuendelea.
Kwa jina naitwa Ayubu Boanyoa.
Leo ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Saidoda.
Hem, tufahamishe namna ambavyo tukio limetokea na ambayo ndio ulikuwa ni shuhuda wa kwanza.
Ilikuwa siku ya tarehe 14 saa 10 jioni hivi. Kuna jamaa alikuwa ameenda kuchunga kule mlimani. Ghafla akanipigia simu akaniambia, "Aisee, kuna mbuzi wako kwenye shamba yako wanakula mahindi." Sasa mimi pale nikakimbia, nilipofika shambani nikawachukua mbuzi nikawapeleka mpaka kwa watoto wa jamaa walikuwa wanachunga hapo chini. Nikamwambia watoto aisee, mbuzi wamekula mahindi, kwa hiyo muwe makini na mbuzi kwa sababu mbuzi wameshaonja mahindi.
Unawaambia watoto nani?
Watoto wa Nada Noya. Sasa pale mimi nikaenda nyumbani nikampigia simu baba yao. Nikamwambia aisee, waambie watoto wawe makini na mbuzi maana mbuzi wameshaonja mahindi yangu. Akaniambia aisee, mimi sipo nyumbani maana mimi niko safarini.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Sale nadhani ilikuwa saa 10 jioni.
Jioni.
Akaniambia aisee, mimi niko safarini, hebu nenda nyumbani umpelekee mke wangu simu ili mimi nimwambie kwamba waambie watoto kwamba mbuzi wameshakula mahindi ya watu, kwa hiyo watoto wawe makini na mbuzi. Nilipotoka pale nikafika mpaka kwenye nyumba yake hii hapa. Nikasimama pale nikabisha hodi, hakuna mtu anayeitika.
Ulivyokuja hapa nyumbani ulimkuta nani?
Hamna mtu. Nikabisha hodi hapo mlangoni mpaka nikachoka, mpaka nikarudi nyumbani maana hapa hakuna mtu anayeitika. Nilipofika nyumbani akanipigia simu tena akaniambia bado tu hujafika.
Nani akakupigia simu?
Huyu Nada mwenye hii nyumba.
Huyo mwanaume.
Nikamwambia sasa nimefika, mbona nabisha hodi hakuna mtu anayeitika? Akaniambia hebu umchukue mtoto mmoja hapo uende naye nyumbani. Huyo labda atakuwa amelala tu amepumzika ili amwamshe. Nikamwambia hamna shida, mimi nikamchukua mtoto wake mmoja pale tukafika hapa nyumbani. Tulipofika hapa mtoto akaingia ndani akaenda kumwamsha mama, nikawa nimesimama pale.
Na wakati ulivyokuja hapa ukawa na huyo mtoto, wakati unauliza mtoto mama wako yuko wapi, alikuwa anajibu nini?
Anasema mama amelala. Nikamwambia mama amelala, akasema ndio. Nikamwambia tangia asubuhi hajaamka? Anasema ndio hajaamka. Nikamwambia nyewe nani amewapikia chakula? Akasema hamna, sisi tumekula makande. Sasa tukaenda, tulipofika hapa mtoto akawa ameingia ndani, mimi nikasimama pale mlangoni. Akamwambia sasa mtoto anamuita anamwamsha mama ndani, mama akawa haamki. Alafu yeye akanipigia simu hapo akaniambia bado hujafika. Nikamwambia nimeshafika, mbona?
Yule mwanaume akakupigia simu tena?
Akanipigia simu tena. Nikamwambia mimi nimeshafika nyumbani, mbona mtoto anamwamsha ndani alafu mama haamki? Akaniambia hebu uingie ndani ufungue pazia uangalie kuna nini. Mimi nilipofungua pazia nikaangalia hivi, hapo ndo nikagundua hali ya mtu sio ya kawaida. Nikatoka hapo nikakimbia nyumbani nikaenda.
Ulimkuta mama akiwa katika hali gani baada ya kufungua mlango, baada ya kushuhudia?
Ametulia tu kitandani akawa tayari. Mimi nikajua tu kwamba hapa tayari ameshakufa, maana kama vile ana majeraha shingoni. Nikatoka pale nikaenda nyumbani nikamwambia mzee kwamba
Mzee wako?
Mzee wa kwetu. Nikamwambia hebu njoo uangalie, mbona hii hali sitambui. Alipofika pale sasa mzee akampigia baba yake simu.
Mzee wako akampigia babake simu?
Baba yake na Nada.
Baba na yule mwanaume.
Baba wa yule mwanaume. Walipofika hapa wakaangalia sasa ndo wakaendelea na utaratibu wao.
Baada ya kufika kwamba wewe ndo shuhuda wa kwanza na watoto walikuwa wajui kinachoendelea. Na baada ya watoto kugundua hilo walikuwa wanasemaje?
Na bado yule mwanaume ambaye ulisema awali alikuwa anakupigia simu kwamba umefika nyumbani umekuta nini, baada ya kugundua hali iko hivyo aliendelea kupigia simu?
Baada ya pale akakata simu na hakuendelea. Ila saa ile mimi nikamwambia tu kwamba mbona hali ya mama sio ya kawaida. Akasema kuna nini tena? Mimi nikamwambia ise hali mbona mimi si hata sitambui kabisa. Akasema sasa hebu wewe ufike tu waambie wazee waangalie ili wajue vizuri kwamba ni kitu gani kimetokea. Ndio hapo mimi nikaenda nyumbani nikamwambia mzee wa kwetu, nikamwambia wazee. Mzee wa kwetu akampigia simu baba yake akamwambia hebu njoo tuangalie, mbona kuna hali sijui imetokea hapa. Ndio akafika hapo.
Mimi kwa jina naitwa Justina John.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mwana kitongoji wa hapa. Nimepokea kwa masikitiko, maana si jambo la kawaida mtu kuchinjwa kama mnyama. Kwa ujumla moyo wangu uliumia zaidi sana, ni wanawake wakichinjwa, maana hata tunaposikia kwenye taarifa si huyu mmoja tu, ni jambo ambalo pia linatutesa sisi kina mama. Kwa nini tuchinjwe kama wanyama? Tulikuwa tunashirikiana hata katika mambo ya jamii, tulikuwa tunashirikiana vizuri na yeye. Hasa nikimkumbuka sana katika hili hali ya kushirikiana kama nikiwa kwa mama, ni kiungo ambacho ilikuwa ni kiungo kilichokuwa tunasaidiana kwa ukaribu mno. Alikuwa na kauli nzuri, alikuwa na moyo wa upendo pia wa uzalendo na sisi, kama si kwa kina mama tu, hata kwa jamii tunaposhirikiana katika mambo mbalimbali ya jamii.
Na sasa ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto watano.
Umri wao labda mkubwa anaweza akawa na umri gani?
Inawezekana akiwa na miaka 7.
Mkubwa anakadiri kuwa na umri wa miaka 7. Kati ya watoto watano.
Kwa majina naitwa John Masomo Manonga, mwenyekiti wa kitongoji cha Gisisi.
Tupe taarifa zile tukio ulipataje na ilikuwaje na mpaka sasa nini kinaendelea?
Taarifa hii siku ya tarehe 14 Jumamosi majira ya saa 11 mimi nimepigiwa simu kwamba kuna tukio imetokea hapa, lakini sikuchukua muda nikafika haraka. Baada ya kufika hapa nimeona sasa hali ni mbaya, mtu yuko kitandani amekwaruzwa kwaruzwa kwenye hizi shafu, lakini pale nimezuia kwamba asiguswe. Nikaendelea na utaratibu mwingine wa kisheria, kutoa taarifa kwenye serikali na hatua nyingine za kipolisi ikaendelea usiku huo huo. Ndio nilichokiona ndio hicho. Mpaka sasa sikujua chanzo ni nini.
Na mpaka sasa labda anayehusishwa kufanya mauaji hayo ni nani?
Kwa uhakika, kwa kuwa mume wake tumemtafuta sana, mke wake tumemkuta ni marehemu, mpaka sasa hakuonekana na hapokei simu. Inaonyesha ni yeye.
Ila mwanzo alikuwa anapokea simu.
Mwanzo alikuwa anapokea simu awali, siku zote hana shida, lakini siku hiyo simu inaita hapokei. Lakini habari anahabarishwa kuna watu wengine anapokea simu zao, lakini hajielezi yuko wapi na habari imepata, lakini hawasiliani na mtu wowote sasa. Kwa bila shaka tu inaonyesha ni yeye. Maanake kwa wengine akipokea simu ni kitu imefanyika, lakini anasema hiyo mimi siwezi kufika na hata sijielewi niko wapi.
Ndio majibu ya mwanaume.
Kwa watu wengine, lakini kwangu hakubali. Hatua kubwa zaidi ya kitongoji tuliochukua hakipo kwa sababu chanzo chenyewe haikufahamika.
Pengine labda walikuwa na historia ya migogoro ya familia kati ya mume na mke.
Na kawaida mimi ni mwenyekiti wa kitongoji muda kidogo, wala sijakutana na jambo la aina hiyo kwamba kuna ukinzani ndani ya ndoa yao, kuna migogoro mbalimbali ambayo imefika hata hatua ya kuja kwangu, haikuonekana hilo.
Vipi historia ya mwanaume, pengine tabia yake?
Tabia yake mwanaume nafikiri kwa huku kwetu kwenye mazingira ni mtu mzuri tu mwema ambaye anashughulika shughuli za kwake, hayuko kwenye hizi genge za vijana wengine, hatumii na hata pombe. Kwa hiyo kitu imeleta hata mshtuko na wananchi wa hapa kwamba sio mtu ambaye unaweza kumkuta kwenye matukio mbalimbali.
Baada ile tukio kutokea hapa, wananchi wenyewe walikuwa wanasemaje?
Ni mshangao tu umebaki kwa sababu hakuna chanzo, haijulikani ni nini kilichofanyika.
Sasa hivi ni nini ambacho kinaendelea?
Kinachoendelea ni utaratibu tu wa maziko Na zaidi tunasubiri wapelelezi polisi kama watatusaidia kwa njia zingine za kimtandao labda kupatikana kwa yeye, ili angalau hata tujue ni chanzo gani ambacho kimeleta kifo.
Taratibu za mazishi na msiba zimekaaje? Unaweza kutusimulia kidogo mpaka sasa?
Taratibu ya maziko ni makubaliano upande wa wakwe wote wawili, lakini binti moja kwa moja atakuwa anazikwa kwao kama ilivyo mila na desturi, na wananchi wa pande zote mbili wamekubaliana na jinsi maziko yalivyopangwa ni siku ya Alhamisi.
Na msiba ufanyiki nyumba hii hapo, kwa maana hiyo
Haifanyiki hapa kutokana na mila na desturi.
ndio taratibu zinakuwaga hivyo au ni kwa sababu namna ambavyo tukio limetokea?
Hapana, ndio taratibu inavyokuwa hivi. Maanake mume akimua mke wake, ina maana hayafai kimila, hayafai mifupa haya yakae hapa tena.